Platform Show. Platform Show.
Mambo vipi mzee baba?
Shwari, amani yani.
Upo vizuri? Nakuona umetulia bana, haujachangamka, hujapata kitu.
Kitu gani?
Kitu cha kuchangamsha.
Kama nini? Mimi kila kitu
Kama kinywaji.
ndo nafika umenidaka hapa sasa nataka nifanye sijakata kukaa.
Eh bana, wewe ni mmoja wa watu ambao umethibitisha kuweza kuhudhuria show hii hapa. Hivi kitu gani ambacho kimepelekea mpaka ukakubali mwaliko huu?
Moja kwanza, mwandalizo ya mambo yote Nadia Hamisi, mimi ni ndugu yangu, hapana mambo ya kuungaunga, ni damu kabisa.
Kweli.
Sasa nafaa kufanya hivyo kama kumsupport.
Kabisa.
Pili, kuna DJ Pro, tatu kuna Big Ibra, yani timu yangu kwenda mbele. Alafu isitoshe mimi ni mtoto wa Kiswahili.
Kabisa.
Nahusika sana yani zaidi.
Bana, vizuri sana. Miongoni mwa vitu ambavyo unaona ulikuwa haupo hapa, kwa kweli show ilikuwa ni iko nzuri na vile vile uwepo wapo hapa ni kitu kikubwa sana ambacho mashabiki kama mashabiki lazima wafurahie. Hivi kwa watu ambao wanahitaji kwa mfano kuandaa vitu kama hivi, unaweza ukawashauri kitu gani?
Waandae sana, unajua jamii ya Kiswahili, nikisema jamii ya Kiswahili ni wale watu ambao wamezaliwa Uswahilini, wamekulia Uswahilini, wana mahadhi ya Kiswahili. Si kwamba si Warundi, kuna Mrundi ambaye ni Mswahili kama mimi. Mimi ni Mrundi, lakini ni Mswahili. Nimezaliwa kwenye jamii ya Kiswahili. Siwezi nikatupa kitu kama hicho kwa sababu mimi nafaa kuwaonesha kwamba tunafaa kuwaonyesha kwamba Uswahili ni kitengo ambacho maana sio kitengo, ni kwa ufupi ni upande ambao upo kwenye hii country yetu, kwenye nchi yetu, lakini una share. Mimi ni Mrundi, babangu ni Mrundi, mimi nizaliwa, mimi ni Mrundi moja kwa moja, lakini kuna vitu ambavyo tunafaa kuwaonesha watu na kuwaonyesha kwamba asili haipotei. Asili haipotei. Sisi ni Warundi, lakini sisi ni Warundi Waswahili. Sisi ni Waswahili. Ndio maana kwetu kuna jina lake tofauti, ni Buyenzi, na wanatuita Waswahili. Maana yake inabidi tuwe proud na kile kitu chetu. Alafu Waswahili tuna sifa kubwa sana. Ni vile Waswahili ni waoga kwa vile labda kutokana na mandhari ya nchi jinsi ilivyo, wanaogopa kwamba vile hawajui lugha ya taifa, lakini lugha ya taifa unaweza ukaijua kutokana na nini? Na kichwa chako, akili yako unavyofocus. But wasivunjike moyo kuona kwamba wanaweza sehemu zingine wakaenda wakabaguliwa, wakafanya mambo ya kawaida, lakini ukweli siku zote unachelewaga, lakini utafika.
Eh bana, shukrani sana. Naona Lopa pale nisubiri wangu mkubwa.
Eh bana, asante sana.
Eh bana, karibu sana. Eh bana Lopa, vipi?
Wewe vipi?
Ushakaribia mwana.
Usalama upo?
Usalama upo wa kutosha.
Umechelewa sana mzee.
Sawa. Nashukuru Mungu.
Ulikuwa unakula vitu, umechelewa.
Hamna, kuna sehemu ambayo tumepita ndio kwa maana tumechukua muda kidogo wa kuweza kufika hapa.
Okay. Eh bana, hii vitu kama hivi kufanyika kwa kweli ni nadra sana. Taswira gani ambayo unaijenga hapa?
Upande wangu mimi ni kitu kikubwa sana sababu ni mila na tamaduni zetu sisi Waswahili. Ndio kwa maana nimesema siwezi nikakosa hapa. Lazima nije siwezi.
Hauwezi ukakosa.
Ndio maana nikasema lazima nije niweke kambi hapa, nishuhudie kila kitu kama kinaenda fresh ya.
Okay. Eh bana, watu huwa wanachanganya mada. Unajua wanapozungumza Mswahili huwa wanamchukulia kama ni mtu ambaye msema uongo vile. Unaona? Huwa ni tafsiri ambao wanatafsiri wao. Hivi kwa neno dogo tu au maneno machache unaweza kuambia kitu gani?
Moja kwanza, wanaposema Mswahili kwamba ni mtu muongo, sijui mwenye kuteta au nini, wao wanakuwa wanakosea sana. Mimi nachokiamini ni kwamba Mswahili ni mtu ambaye mwenye upendo, mwenye ushirikiano. Ndio kitu ninachokikubali mimi kwanza upande wangu mimi.
Okay.
Yeah.
Eh bana, show kama hizi bana ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinavurudisha na kufurahisha sana. Waswahili ni miongoni mwa jamii ambayo vitu kama hivi huwa wajihusishi sana, ni mara chache sana kuona wanafanya. Kama hivi hapo utaona mwaka kesho tena wanafanya mtu mmoja. Hivi ni wito gani ambao unaweza ukawaambia, ni uzuri gani mtu kufanya show kama hizi?
Unajua kitu kama hichi, unajua mimi siwagi mnafiki. Kwenye maisha unafiki ushaga nishinda. Na nikisema kuwa unafiki ushaga nishinda ni kwamba hizi ni tamaduni zetu, na ukitaka kuvunja tamaduni unakuwa unakosea sana. Sababu mimi sikataji kila siku kuna dini na dini naiheshimu sana. Pia kuna tamaduni, kuna mila na kuna asili. Kuna vitu ambavyo vya kuheshimu. Kwa hiyo tusifanye tunaenda kuiga vitu vya watu wengine wakati sisi tuna asili yetu, tuna vitu vyetu, tuna tamaduni zetu. Lazima tufuate tamaduni zetu na dini yetu pia tuiheshimu. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Eh bana, mimi nikupe hongera zako kwa kuweza kuja hapa, na kama utaona chochote kile ambacho labda umeshakiona hapa kutoka umeingia, unaweza ukatushare na sisi ili tuweze kuburudika zaidi.
Kitu ambacho nimeshakiona hapa kwanza, naona watu wanafurahi sana. Hicho ni, yani upande wangu ni furaha tosha. Yani sina maneno mawili au matatu ya kuweza kuzungumza au ya kuongeza zaidi ya hayo. Yani watu wakifurahi, mimi upande wangu na mimi pia nakuwa nafurahi. Unajua sasa nikasema nini? Unajua kwenye watu wanafurahi kuna kuwepo na amani kubwa sana.
Na kukiwepo na amani, na mimi ndo furaha yangu pia mwanamuziki. Sababu mimi ni kioo cha jamii. Napoona watu wanafurahi na mimi nakuwa nafurahi, natamani niwafurahishe zaidi. That is yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako bana, karibu sana.
Usijali bwana Mfano. Asante sana Mfano, na wewe nakushukuru pia.
Okay. Bana, alikuwa ni Miraculo Lopes, moja kati ya wasanii ambao kiukweli utunzi wake, upangaji wa melody yake kwa kweli inafurahishwa sana na namna anavyofanya kazi zake. Bana Miraculo, mimi tu enjoy pamoja, nadhani mimi niko hapa. Tutapambana humu humu, tutabanana humu humu.
Hamna noma mwanangu, mimi nipo hapa naenda kukaa kule na wahuni mwanangu.
Nakuja.
Hapa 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 eh. Kiuni.
Bana, tutakuwa nyuma ya kamera, mimi nakula kupata kwanza misosi kidogo yani.
Yeah.
Platform Show. Platform Show.